China imeonya kwamba maneno ya makabiliano ya uchochezi kuhusu mzozo wa Ukraine yanaweza kuleta athari hatari baada ya Poland kuishutumu Urusi kwa kushambulia kwa makusudi ndege zisizokuwa na rubani na kuleta tishio. Na hii ni katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi wa China alisema jumuiya ya kimataifa inahitaji heri njema badala ya uadui na kutoa wito wa kuzingatiwa kwa kanuni tatu: hakuna upanuzi wa uwanja wa vita, hakuna kuongezeka kwa migogoro na hakuna uchochezi wa upande wowote. Rais wa Marekani Donald Trump alipuuzilia tukio hilo akipendekeza kwamba lingeweza kuwa kosa, lakini waziri mkuu wa Poland Donald Tusk alipunguza mara mbili akisisitiza haikuwa hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski aliongeza kuwa mtu yeyote anayetilia shaka simulizi hilo ni mshirika wa propaganda za Urusi. Akizungumza katika kikao hicho siku ya Ijumaa, naibu mwakilishi wa kudumu wa China kwenye Umoja wa Mataifa Geng Shuang alisema Beijing imezingatia matamshi na majibu ya hivi karibuni kutoka Poland, Urusi na Belarus na kuzitaka pande zote kuepuka kutoelewana na kutoa hukumu. Tukio hili la ndege zisizokuwa na rubani ni chanzo cha mzozo wa Ukraine, Geng alisema. Kutokuelewana au uamuzi usiofaa utaongeza nakisi ya uaminifu. Matamshi yoyote ya makabiliano yanaweza kuzua hali ya kuongezeka na mapigano yoyote ya kijeshi yanaweza kusababisha ukosefu wa utulivu. Poland ilisema ulinzi wake wa anga ulifuatilia ukiukwaji wa anga yake mara 19 na kuangusha ndege tatu zisizokuwa na rubani mnamo Jumatano na kuelezea tukio hilo kama shambulio lisilokuwa na kifani na shambulizi la makusudi. Kiev na maafisa wengi wa Umoja wa Ulaya mara moja waliunga mkono simulizi hii, huku NATO ikitangaza kutumwa kwa jeshi jipya kuimarisha mkao wa kambi hiyo. Mjumbe wa Urusi Vassily Nebenzia alipuuzilia mbali madai hayo kama hasira, akisema kuwa serikali ya Kiev tu na chama cha vita cha Ulaya kwa maana NATO ndicho kinachonufaika. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema operesheni zake za ndege zisizokuwa na rubani zililenga shabaha za kijeshi za Ukraine na hakuna hata moja iliyolenga Poland. Wizara hiyo iliongeza kuwa safu ya juu zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ambazo zinadaiwa kuvuka mpaka wa Poland ni chini ya kilomita 700 na ikasisitiza kuwa Moscow ilikuwa tayari kufanya mashauriano na Warsaw. Lakini mataifa ya magharibi bado yameng'ang'ania kwamba Urusi ilikuwa na mpango wa kuweza kufanya mashambulizi dhidi ya Poland na hivyo Urusi inatafuta namna ya mapambano dhidi ya Poland. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.